Lakini wanajeshi hawa wanajituma kazi. Palikuwa na wizi mkubwa pale Mererani. Nikamwambia jamani, wanajeshi, naomba, nikamuita CDF, nataka ukuta ujengwe. Mimi nitegemea ule ukuta utajengwa kwa miezi 6 au mwaka mzima, kutokana na experience ya makandarasi wengine tulionao. Hawa watu hawa wamejenga kwa miezi 3 wakanikabidhi. Wakazama MV Nyerere kule Ukara, kuiopoa ile kivuko majini, ndani ya wiki moja ilikuwa imeshafika bandarini. Tunajenga makao makuu yetu ambayo yako Dodoma. Makao makuu haya tumeyazungumza mno tangu mwaka 73. Mwaka 73 mimi nilikuwa darasa la 6. Baba wa Taifa akazungumza makao makuu yatakuwa Dodoma. Baada ya hapo zimebaki kuwa ni nyimbo na ngonjera. Sasa hivi makao makuu yameshakamilika, na mimi nimewahusisha pia wanajeshi, wakajenga nyumba zaidi ya 41 kwa kipindi cha mwezi mmoja na nusu, wamekamilisha. Ikulu pale napo wanajenga, napo wako kwenye hatua za mwisho. Ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ni JKT. Kwa hiyo ninaposimama saa nyingine hadharani kuwapongeza hawa, wana haki ya kupongezwa, wengine wasione wivu. Ninalisema kwa dhati. Nimesema jamani, nataka sasa Jeshi la Wananchi lizalishe katika kipindi cha amani. Kiwanda cha maji kimeshamalizwa pale Buguruni. Kiwanda cha mahindi kinachosaidia kusaga tani zaidi ya 5,080 kimekamilika. Leo wamenikaribisha hapa. Nimeambia sasa watengeneze magari ya wazimamoto. Zilitangazwa tenda na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia kitengo cha TAA, miaka 2 gari halijapatikana. Hela zipo, miaka 2 hela zimewekwa pale karibu bilioni 7 lakini hakuna gari la zimamoto. Na wanatafuta tenda za watu ambapo kwa vyovyote watakula 10%. Hawakuwahusisha kikosi cha Nyumbu ambacho tayari kimeshatengeneza magari ya zimamoto, kwa sababu hawa watu hawali rushwa. Hata wakiwa wanajenga, hata msumari haupotei. Ukipotea msumari mtapiga push up mpaka utapatikana. Kwa hiyo ndani ya serikali tumekuwa kama hatuwahitaji hitaji hivi. Lakini mimi nakumbuka nilipokuwa Wizara ya Ujenzi, tulitumia hawa hawa Jeshi la Wananchi, kikosi cha Suma JKT kujenga nyumba kule Mbweni. Tulipowapa tenda ya kujenga nyumba kadhaa, wao wakaongeza nyumba 3. Tuliwapa nyumba za kisasa zaidi ya nyumba 300 pale Dodoma, wakajenga. Kwa hiyo nasimama hapa ndugu CDF pamoja na makamanda wote wa Jeshi la Wananchi kuwapongeza kwa kazi kubwa mnazofanya kwa ajili ya taifa hili. Hongereni sana. Mimi najivunia sana kuwa na wanajeshi wa aina hii. Najisikia raha kuongoza vikosi vya ulinzi
Mwambie anitoe mimi nayo beti, mbona kijana huyu.
ambavyo viko kama ninyi.